Kuambia watu wetu wa Isiolo wasitumike vibaya. Hakuna kitu mharibu kaunti yetu, hakuna kaunti ingine sisi tutaenda, tutabaki tu watu wa Isiolo. Sisi lazima tufanye kazi kulingana na vile iko, na hawa wenyewe watu wetu wa Isiolo tufanye, kila mtu afanye kazi yake, tuone vile itakuwa. Kama kuna kitu ambaye haifanyiki, kuna channel, njia mzuri ya mwafaka ya kupitia kuhakikisha kwamba hiyo kazi lazima ifanyike. Kama ni mambo ya budget, oversight ni mambo ya assembly. Kama kuna mahali ambaye tashwishi tutaona kama governor hajafuatilia kulingana na hiyo budget, sisi tuko tayari kuweka put him in toes kuhakikisha kwamba hiyo imefanyika. So mimi naomba mambo ya maandamano haiwezi kusolve problem, haiwezi tusaidia sisi. Watu waache maandamano, watafute njia mzuri ya kusema shida zao. Pia wale members wenzetu, tukuje tufanye ile kazi ambayo tumekuwa elected kufanya. Hii mambo ya vita haiwezi kukuongezea chochote. Time pia inaenda. Tukisema tupigane usiku na mchana, hakuna mtu atagain. Sisi wote tuta lose. Na kuliko na pia watu wetu watakuja ku lose zaidi. Because wale ambaye tuna oversight watapata nafasi ya kufanya vitu mingi bila sisi kama assembly kuona. Because sasa tumekuwa kama mrengo mbili, assembly hakuna siku itakuwa mrengo mbili. So mimi naomba tu tukuje kama members of the county assembly tufanye kazi yetu. Hiyo ingine tuachie huko nje, wacha kuna mambo mingi kama mambo ya speaker. Sasa tunajua tuko na two speakers. Hiyo ni kitu ambayo iko, na hiyo kitu iko kotini, hiyo mambo iko kwa kotini. Tuache kotini address, alafu nafikiri tutamaliza. Sisi kama members tuache hii mambo ya kukimbia kimbia, turudi tufanye kazi yetu. Na wananchi wa Isiolo tufanye kazi, kila mtu arudi kung'ang'ana na mahali ambaye atapata mkate yake. Hii mambo ya kutumika na wanasiasa haiwezi saidia nyinyi. Asanteni sana. My name is Lemantile David, member of the County Assembly representing Oldonyiro Ward. I'm also the Deputy Speaker of Isiolo County Assembly. We are here as a members of the County Assembly, the nine members of the County Assembly. We like to give this one to the press and also the people of Isiolo as a whole, that the Assembly is guided by the Constitution of Kenya and other relevant acts and provision as provided by the law. Isiolo County Assembly ultimately is a house of rules, procedure, and provided by the standing orders, which is at the core of the daily operation of the House. The Isiolo County Assembly has always been operating under the provision, purview of the law, and as an independent entity, we are ultimately constrained and governed by the legal principles and regulation. As the members of the County Assembly, we are multifaceted role that are focused on the legislation, representation, and oversight as provided for under Section 185 of the Constitution of Kenya, 2010. As a result of the people, we understand and appreciate the importance of the timely approval of the budget and procedure expenditure of the county government as articulated under Article 207 of the Constitution of Kenya. As provided by the law, Isiolo County Assembly Standing Order, we received the budget 2025-26 appropriation bill for consideration as guided by the provision of Section 22(1) of the Standing Orders. As reiterated by the Section 22(2)(1) of Isiolo County Assembly Standing Orders, we adopted the said budget as appropriation bill. We, members of the County Assembly, adopted the budget 2025-2026 appropriation bill after critically analyzed and considering its impact on a development, investment, employment, and economic growth of our county. The Appropriation Bill Act 2025 gazetted is a legitimate document that procedurally approved by the County Assembly and submitted to the budget controller. So the budget is well passed, passed the process, and I think for us, we agree that it is considered as the Appropriation Bill 2025-2026. The Isiolo County Executive is within the law to proceed with the implementation of the approved Appropriation Act 2025 as gazetted. That as the Kero speak around the members of the County Assembly, we agreed to ensuring timely appropriation, approve Of the appropriation bill to ensure prompt services delivery to our people. Finally, we wish to inform the general public and the people of Isiolo that Isiolo County Assembly is currently on a recess until the said date where we will resume our sittings. As per the County Government Act and also the standing orders of the County Assembly, we as the members, we have the members of the Budget Committee, three of us are here, and the quorum of the County Assembly as the committee is three members and above. So we sign the report, take it to the House, approved, and that why we approve also the bill as the County Assembly.
My name is Rehema Abdikadir. I'm the Vice Chair, Budget Committee. I just want to tell the general public of Isiolo that the budget 2025-2026 has passed through the legal processes. All the steps were taken. No steps was not passed. I'd actually want to tell the general public of Isiolo that everything was in order. They should not be misled. As the vice chair of the budget committee, I took the initiative as with the other members. We followed all the due processes. The budget is in order, and the county needs to function and to run. When others were running up and down, we did all the procedural activities, and the budget is in order, and it was timely brought by the executive, and we took our initiative to go through the process and participated in every step, and that every legal procedure has been followed, and no one should be misled that the budget is fraudulently done. It is in order, and it has passed all the legal processes, and we own the process, and the process is okay, and we took the initiative, and we did everything. No one should mislead the Isiolo people that the budget was taken through back door.
No one complaining.
And no one has complained about it. And we took the initiative. Everything is okay. They should know kila kitu iko sawa, watu wasikuwe misled. Budget iko sawa. Sisi kama budget committee tume own the process, na musikuwe misled watu wa Isiolo. I just want to use the Kiswahili language ya kwamba kila mtu ajue budget imeenda through. Sisi kama budget committee tumefuata sheria yote. Kama vice chair nimesema mimi nime own the process. Budget committee members wako watatu hapa, tume own the process as the vice chair and the chair of the budget committee is here. And I wonder when others are saying ya kwamba budget haijafanyiwa, sisi tumefuata sheria yote. Musi mislead the public ya kwamba budget haijafuata sheria yote. Mimi nime own the process, the members have owned the process, we are many here. Tumepitisha kila mahali, musi mislead the public. Public ijue ya kwamba budget ni yenu, sisi tumepitisha. Na kwa nini saa hii ya kwamba mambo ya budget inaenda kwa public? Why should it go to the public ya kwamba it is campaign? Hakuna campaign hapa. Hii process hata zamani tunafanya. Tunafanya kama assembly, executive wameleta timely, tumefanya kama assembly, tumemaliza. Why should it be now kwa public ya kwamba watu wanasema watu wengine wameenda mahali, wameenda mahali? Msikuwe misled ya kwamba budget tumemaliza, kazi tunafanya na tutaendelea kufanya, na wale watasikia vibaya waende mahali ingine, lakini sisi tumemaliza kazi zetu.
Naitwa Mheshimiwa Letimalo. Mimi nominated. Na ningetaka tu kusema ya kwamba mambo ya budget huwa inaanza mwezi ya pili baada ya budget hiyo ingine, na kwa muda mrefu wale wanaofanya hiyo budget ni executive. Executive ndio wanafanya. Executive wanaletea tu sisi budget wakati imemalizika, na tuna yetu tu ni kupitisha. Walilete juzi assembly, ililetwa na executive, na sisi tukaenda through na tukavalidate na tukamaliza. Kwa hivyo wale wanasema ya kwamba haikupitishwa, tulipitisha Wakati hao walikuwa wanahangaika huko, unajua tulikosana kidogo, kulikuwa na hiyo group ambayo walikuwa wanafanya kazi na kulikuwa na hiyo group nyingine ambayo walikuwa wanatoroka huko na huko. So wakati hiyo ndio sisi tuliweza kupitisha hiyo budget, na tulipitisha hiyo budget na members nane wakati hiyo, iko mmoja wetu tulipitisha na, sorry, tisa, na wote wako hapa nyuma, wale tisa ambayo tulipitisha hiyo budget. Kwa hivyo hiyo sisi tumesema ni yetu na tumefanya. Kwa hivyo hatuna shaka naye, sisi tumepitisha, na kwa hivyo hakuna mtu anapaswa kuwa na tashwishi kuhusu hiyo budget. Imepitishwa kwa njia halali na kwa kawaida quorum ya Isiolo County Assembly ni members sita, na unaona sasa tuko members tisa. Hata chairman ya budget ni ako pande hii, ako na sisi. Vice chairman ako pia pande yetu na member mwingine moja. Hiyo sasa ni chairman kwa committee ya budget. Kwa hivyo sisi, the house was, committee ilikuwa full, ilikuwa na quorum, na pamoja na members wale wengine, quorum ilikuwa full na ilikuwa hata zaidi. Kwa hivyo mtu hakuna tashwishi ambayo iko, kila kitu ilipitishwa na sasa iko kwa ile process ya serikali ya juu kuipitisha kulingana na procedure yao. Asante sana.
Tisa wamebaki huko wasikuwe ni kigezo ambaye itatumika ndio Isiolo isiweze kupata maendeleo. Isiolo ni kaunti moja fragile. Makosa kidogo ikifanyika, tutachoma Isiolo, tutaharibu Isiolo. Na hapa ndio kwetu, jamii yetu inaishi hapa, na hapa ndio tunajua kama nyumbani. So tusitumike kuharibu Isiolo yetu. Imechukua muda mrefu, wale wameishi Isiolo wanakumbuka ile shida tulipitia. Naomba tusirudishwe nyuma. Hii impeachment inatumiwa kama rally katika towns, zinafanyiwa maandamano kila mahali. Assembly inachungwa kama boma ya mtu. Nataka niweke wazi ya kwamba hiyo ni public institution. Kama kuna mtu angefaa kuchunga ni government securities ambaye tuko naye katika Isiolo County, ikiongozwa na County Commissioner wetu Omoding. Serikali ya Kenya ni serikali ambaye iko na structures ambaye imewekwa kuweza kulinda rasilimali ya serikali na pia wananchi wa kawaida. Lakini zile vitu tunaona pale ni watu wanajazwa pale na marungu na mapanga, all sort of crude weapons ziko pale na intention yao sio mzuri. So ningependa kuappeal kwa zile security team ambayo iko Isiolo weze kuflush out hizo goons ambaye zimewekwa pale kutatiza shughuli ya bunge ya Isiolo. Baada ya hiyo impeachment kufanyika, wanabunge wetu katika zile wards 10 nimetaja na pamoja na nominated walikaa chini wakachagua Mheshimiwa Abdullahi Jaldesa Banticha kama speaker wa County Assembly ya Isiolo. Na nataka niweke hivi, dunia siku hizi imekuwa global village. Unaweza fanya kazi ukiwa kwako Kombola na mkutano ambaye inafanyika Isiolo uwe una participate. Za digital era. So wale waheshimiwa walikuwa na upande ile ingine waliweza kusimama na sisi kuweza kuchagua Mheshimiwa Abdullahi Jaldesa Banticha kama spika wetu. Yule saa hii anatambulika ni yeye. Yule mwingine sisi hatumjui na hatumtambui na ametolewa. Na pia ni mzuri mtu akubaliane na matokeo ya waheshimiwa. Viongozi waliweza kukuweka pale, tulikuwekea, tulikupigia kura 18 over 18, lakini saa hii unaanza kutumia ama kuabuse ile powers tumekupea na hatutakubaliana na wewe. Tupatie Abdullahi Jaldesa Banticha aweze ku discharge duties yake kwa muda ile imebaki. Kuhusiana na ile uongozi katika assembly, speaker ni symbol ya leadership. Assembly, sisi viongozi wale wengine tunashirikiana na yeye ndio tuweze kufanya maendeleo katika kaunti yetu. Mimi kama majority leader nasukuma nini agenda ya serikali. Nikisema agenda ya serikali, Serikali kuu na serikali ya kaunti ina ushirikiano mzuri. Kama kuna agenda ya national government ambaye ingefaa kupatia jamii ya Isiolo manufaa, mimi kama kiongozi ya walio wengi ndio nitasukuma kupitia kwa uongozi wa gavana wa Isiolo. Na pia na gavana ako na uhusiano mzuri na rais wetu, wanafanya kazi kwa ukaribu, ndio sasa watu wetu wa Isiolo waweze kupata manufaa.